Moyo niacheni leo nifurahi, nilipotoka majanga noma ni shai. Moyo nyumbani staki kuwahi, mana mpaka kwa mangi ananidai, nataka nilewe.
Niliambiwa nina matatizo ya moyo. Mi sio msomi sana na sio mtaalamu sana. Niliambiwa tu mishipa yako kutoka kwenye moyo, mishipa yako inayopeleka damu sehemu zingine imeblokiwa na mafuta. Kwa moyo wako unashindwa kufanya kazi vizuri ya kusukuma hizo damu kupita kwenye mishipa. Nikilala usiku naweza nikaamka nikawa nasikia huko maumivu sana, hadi machozi yanatoka. Sometimes hadi nalia, nasikia maumivu au napata ganzi za mikono. Mimi mikono yangu muda wote natetemeka, unaona hivi ilivyo, ndio hivi muda mwingi inakuwa. Nikajaribu kuuliza wazazi wangu, wakaniambia ndivyo ulivyozaliwa hivyo, hata kipindi unakuwa ulikuwa unavunja vunja vitu nini, yani naweza nikashika chupa ya chai nikaiangusha, kikombe cha chai nikaangusha au sahani. Kwa mara nyingi vitu vingi nilikuwa nafanyiwa. Nakumbuka niliendaga Mbeya, nilikuwa na show Mbeya, nilikuwa natakiwa ni perform na gitaa. So ulipofika muda wa kuperform na gitaa, nikawa nashindwa ku hold gitaa. Kwa sababu mikono ilikuwa inatetemeka sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa na pressure ya show, alafu na yale maradhi yakawa yamenizidia pale kidogo. Ilikuwa ngumu sana kuperform mpaka nakumbuka meneja yangu ndo alikuja kuchukua gitaa akanipa, ndo nikaweza kushika. Nilikuwa nashindwa kuikota chini. Kuna asili ya kizunguzungu huwa inanitokea, lakini nikisha notice kwamba na hisi hiyo kizunguzungu, kuna namna ukishakuwa na experience ya kuperform unajua kuna sehemu gani unaweza ukasimama ukazuga kama unaimba kwa feeling, kumbe unasubiri ukae sawa ukaendelea na performance. Hizo vitu zinatokea.
Moyo niache leo.
Akaniambia sana sana unatakiwa ufanye mazoezi, usile vyakula vyenye mafuta mengi. Wakaniambia pia kutokana una alama za sukari upunguze vitu vya sukari. Kwa hiyo nakulaga sometime, unajua hivyo vitu kuna muda huwezi kuvikwepa ila asili ile kwa wingi sana. Kusema ukweli sio Mungu, nikionaga mishikaki nakula hata mmoja au miwili, japokuwa sitakiwagi kula ya sukari. Najitahidi kupambana nao pia, maana niliambiwa pia na dalili za sukari ambazo sio nzuri. Kwa hiyo huwa nakunywa chai bila sukari, sinywi soda, lakini sometimes nakunywa juice, fresh juice.
Hii atherosclerosis ni matokeo ya vitu ya ugonjwa au matatizo yanayotokea kwenye mishipa ya damu, alafu matokeo yake sasa inaonekana kama ugonjwa kama shinikizo la moyo, kupooza yani stroke, matatizo ya figo, matatizo ya mishipa ya damu kwenye miguu.
Mama yangu anapata ganzi. Anapata ganzi mikono na miguu. Anaweza akashika hata simu hivi akaangusha asifeel chochote. Yaani anaweza akashika kitu cha moto na asijisikie kama kashika kitu cha moto. Kwa alivyokuwa ananielezea vile, na mimi nikanajiona kwenye hali ile. Nikamwambia pia nina shangazi yangu anaumwa hivyo, nikanaamini pengine ni vitu vya kurithi. Mamangu yuko hivyo, mimi niko hivyo, na mdogo wangu mmoja pia yuko hivyo. So naamini pengine ni vitu vya kurithi. Kwa hiyo mamangu yeye anafanya matibabu na mimi pia naendelea kuhangaikia afya.
Huu ugonjwa sio wa kuzaliwa nao, tunaupata kutokana na mtindo wa maisha tunayoishi nayo. Kama presha ipo na presha haitibiwi, unaweza ukapata hii atherosclerosis, na kama nilivyosema ikaishia kwenye matatizo ya moyo, ubongo, figo au miguu kuwa na matatizo. Ukiwa na kisukari una uwezekano mkubwa sana wa kupata hiyo atherosclerosis kuliko mtu ambaye hana kisukari. Kingine ni kuwa na uzito uliopitiliza.
Kijana yoyote ukimwambia swala kwenda kucheki afya yake, anaona mbona anaambia mambo ya kizee wewe. Lakini kumbe kikawaida tunatakiwa tuwe tunaangalia afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikawahusia vijana wenzangu ni kucheki afya zao mara kwa mara. Mimi mwanzoni nilikuwa muoga sana kucheki afya yangu, ila sasa hivi najitahidi sana. Pengine kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu naenda kucheki afya yangu.
Kumbuka 80% ya vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo na kupooza vinaweza Tukajikinga navyo, kwa sababu hili tatizo sio dogo, na ukishafikia kwenye matatizo kwamba mshipa wa damu umeziba, matibabu yake ni magumu sana na ni ghali.
Maradhi yangu hayajafikia hatua ya kunitisha sana. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba eti kwa sababu nimeambiwa tu naumwa basi kuna baadhi ya vitu vinitie unyonge nishindwe kufanya. Hapana, mimi naishi nayo, nafanya kazi, nafanya ibada, nafanya shughuli zangu. Yaani naishi kwenye maisha yangu ya kawaida kabisa. Afya yangu ni nzuri kabisa, iko sawa kabisa, naweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Kwa hiyo isiwa stress yani. Mimi niko poa, niko normal, niko fit kabisa. Niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najilia, biliani angamia, penzi twadalikana pokidali.